Tunaipunguza chini. Walikuwa wananunua 5000. In fact, when the first year when I came into office walikuwa wananunua 5500. Leo uliza mkulima yeyote ya KTDA wanalipa pesa ngapi? 2500. What has happened? This year, hii 2020, 2024, 20, no 2025, 2024 hiyo imepita. Mapato ya chai kwa sababu ya ile kuongezeka kwa mazao kwa sababu ya intervention ya kuzalisha ama productivity, tumeongeza from 180 billion, 170 billion mpaka 215 billion as KTDA. Farmers are making more money in tea. Farmers are making more money in coffee. Farmers are making more money in tea, in milk. So if you want to have an exam with me on what I have done in the agricultural sector, I am ready to have that exam. Let me also, no, wacha tu, si, wacha nafasi, wacha nisongeshe.
But Your Excellency, can I do a follow-up on tea? On tea, because it's key to our region. Eh? Eh? On tea, a follow-up on tea.
Yes.
Ndio mazao imekuwa juu, lakini mapato huenda yakakuwa chini kwa sababu tumepoteza soko la muhimu Sudan. Na imekuwa ni kwa sababu wewe umeruhusu mrengo wa waasi kuanzisha serikali hapa Nairobi.
Wewe kwanza unasema hiyo unasema ya chai ya kuuza Sudan. Yes. By the way, we are selling tea to Sudan. Even after they say they are not buying our tea, the market itself has forced them. We sell tea today to Sudan. So there is absolutely no issue about selling of tea. And that is why we are making money in the tea sector. Let me also tell you about the projects.
Mheshimiwa, kabla ya hiyo labda nikuulize kahawa.
Just wait.
Swali moja tu la kahawa.
Yes.
Nimekusikiza unazungumza na unapeana statistics. Na vile vile pia mimi niko na statistics ambazo ninaweza kukuuliza. Wananchi.